Ya mwingiliano wa wanyama wakali na waharibifu hususan tembo imeendelea kujitokeza katika maeneo tofauti tofauti katika ardhi ya Tanzania, na hapa ni moja kwa moja kutoka katika mkoa wa Singida.
Sisi kama ofisi ya mkoa wa Singida tumefarijika sana na ujio wenu nyinyi watu wa TAWIRI, kwa sababu wananchi wa mkoa wetu wamekuwa wanapata changamoto nyingi kutokana na kuingiliwa na wanyama hasa tembo.
Wakati haya yote yakiendelea, tayari timu ya watafiti na wataalamu kutoka Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania TAWIRI wakishirikiana na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA tayari wapo uwandani. Lengo ni moja tu, ni kuhakikisha wanabaini makundi na tembo viongozi na kuwafunga visukuma mawimbi, ili pindi wanapojaribu kutoka katika maeneo yao ya asili na kuelekea katika maeneo ya binadamu wanaweza kupata taarifa katika muda huo huo na kuchukua hatua stahiki na za haraka.
Tumejipanga vizuri kuhakikisha zoezi hili tunalifanya kama tulivyojiandaa, na tutakuwa katika maeneo yote ambayo kumekuwa na tembo ambao wameleta kazi ya kwa wananchi, na tumeanzia mkoa wa Singida, baadaye tutaenda mkoa wa Tabora na baadaye tutaenda mikoa mingine nchini ambayo imekuwa na changamoto hii. Kwa leo tumeweza kuruka asubuhi tukabaini maeneo ambayo tembo wapo, na kwa mkoa huu wa Singida tutafunga makundi yasiyopungua 6 na kwa mkoa wa Tabora tutafunga makundi 5.
Tumefarijika sana kwa sababu kama ulivyosema mwenyewe yalikuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipotembelea mkoa wa Tabora, na tulianza ziara ile kule Igunga, na wananchi walieleza changamoto hii ya tembo kuvamia katika makazi yao.
Na pengine ukubwa wa tatizo lenyewe ukoje?
Tatizo hili ni kubwa, na tumepata taarifa kutoka Igunga sasa hivi kwamba kuna tembo wapatao 70 wameonekana kwenye maeneo ya makazi ya watu, na tushukuru sana TAWA, tumepata taarifa kwamba mmetoa ushirikiano mkubwa wa kuweza kuwafukuza wale tembo wasilete madhara kwa wananchi. Kwa hiyo tumani letu ni kwamba basi kwa kutumia teknolojia za kisasa ambazo tumeambiwa kwamba tembo wanafungwa shingoni kuweza kumfuatilia mwenendo wake yuko wapi, na wakiwa wanakaribia basi wataalamu wanajua kwamba wanakaribia ili kuweza kuwadhibiti. Sasa hilo ni faraja kwetu. Kwa hiyo jambo la msingi sana ni sisi kushirikiana nao ili kuweza kufanya kazi hiyo.
Tutafanya zoezi hili kwa kutumia helikopta ikishirikiana na magari ambayo yako ardhini. Timu imejipanga vizuri kwa kweli. Wenzetu ambao wameweza kubaini makundi haya ambao ni TAWA wako tayari uwandani, na tumeweza tayari kuona zoezi hili kwamba litafanikiwa kwa siku ambazo tumepanga kuwa uwandani.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.